Well, mke wa Alikiba azidi kushangaza watu huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana yuko na vijitabia ambavyo watu kipindi cha nyuma walikuwa hawaoni hizo tabia kutoka kwake. Sasa unajua vile mtu ukionyesha ile reaction ambayo haukuwa nayo awali, lazima utaacha maswali kwa wale watu ambao walikuwa wanakufuatilia na walikuwa wanakufahamu kwamba wewe haukuwa hivi. Yaani kuna vitu kidogo tu kikibadilika, kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona hakuwa hivi alafu sasa hivi yupo hivi. Amina sasa hivi ameonekana kuwa mchangamfu sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Amekuwa ni mtu wa mitandao, kitu ambacho awali hatukukiona. Unajua Amina bana, watu wengi sana walitamani kufahamu undani wake, watu wengi sana walitamani kufahamu maisha yake alivyo yeye na mume wake Alikiba, maisha yake yeye alivyo na mtoto wake na familia yake kwa ujumla. Lakini Amina pamoja na Alikiba hakutaka kuwapa huo uwazi wala upenyo wowote ule wa kufahamiwa ama wa kuzoeleka na watu wengine mbali na familia yake, na ndio maana alikuwa ni mtu ambaye anakaa mbali sana na mitandao. Yaani ilikuwa ni hata baada ya wiki mbili au wiki moja ndio utakuta anaposti kitu. Akiposti basi kila mmoja anashangaa, hey jamani, leo Amina kaposti. Ni tofauti na sasa hivi, kila mara amekuwa ni mtu ambaye Instagram utamkuta, kila mara amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumza na mashabiki zake kwa habari ya kwamba vile anavyowapa uhuru wa kumuuliza maswali, naye anakuwa anajibu, anazungumza hiki, lakini mengi sana amekuwa akiyazungumza kwa mafumbo. Sasa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Amina vimeweka maswali, watu wanajiuliza, je, ni kwa sababu ya hili sakata linaloendelea sasa hivi? Kwa sababu tunafahamu kwamba Alikiba ameshirikishwa kwenye wimbo yeye kama Video King kwenye wimbo Nibakishie wa Nandy, na mule ndani inaonekana Alikiba amejiachia sana. Watu wengi sana walikuwa wakipita kwenye posti za Nandy akiwa akiposti vipande kadha wa kadha kutoka kwenye hiyo video, watu walikuwa wanamtagi Amina kwamba hivi umemwona mume wako huko anachokifanya. Na nikakusogezea habari that day kwamba Wema Sepetu alipongeza, yani ni kwamba alipenda, alikuwa anatamani hata vile ambavyo wangekuwa kapo, yani Nandy na Alikiba wangekuwa kapo. Hata kamwambia wewe Wema Sepetu, mbona una utani wa ngumi? Haujui kama huyo ana mke na haujui vile vile kama Nandy ni mala Billnass, kwa nini unasema kwamba unatamani ingekuwa kapo? Kwa unaona, na Amina kipindi kile akatoa maneno yake kwamba akaandika kwenye Insta story yake akasema, embu naomba unisaidie kunipa maana ya kukosa heshima. Yani pale unaposema mtu kakosa heshima na maana gani? Yani define I mean, aliandika define disrespect, yani ni kwamba define ile hali ya kukosa heshima ni nini. Watu wakasema ina maana hapa aliyemkosea heshima Amina ni Wema Sepetu ama ni kwa nini? Je, ni Nandy ama ni nani? Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo video nyingine zinazidi kuvuja za behind the scene, yani kwamba kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanyika kabla ya ile video kutoka. Najua vile kwenye movie, kwenye hizi nyimbo huwa kuna behind the scene, kuna vitu ambavyo vinafanyika kabla ya ile issue kukamilika, yani kwamba kuna mambo ambayo huwa yanafanyika. Sasa ndo vile vitu ambavyo Nandy amekuwa akiposti mara kwa mara, hata kwenye peji za udaku vimekuwa ni issue ambazo zina trendi sana. Hata nimeona hiyo behind the scene Nandy ameiposti ameiupload kwenye YouTube channel yake ambayo imewapa watu mashaka sana. Amesema Nandy, inakuwaje unajiachia na mume wa mtu kiasi hiki? Na Alikiba ni kweli kabisa ameonekana kujiachia kabisa akiwa na Nandy. Mimi sijajua ni kwa nini, ila Amina bana naye amekuwa ni mtu wa kuposti vitu mara kwa mara. Kuna issue fulani aliposti kwenye Instagram page yake na akaandika ni temporary post, na ni kweli kabisa ukienda sasa hivi hauwezi kuikuta, amefuta. Kuna vitu ambavyo aliviandika watu wakawa wanajiuliza, ni kwa nini Amina umeandika hivi? Hatujakaa sawa. Kwenye Insta story yake akadondosha tena dongo lingine ambalo mpaka sasa hivi kila mmoja anajiuliza haya maneno yana maana gani? Ni kwa nini Amina ameandika? Je, ni kwa sababu ya wimbo wa Nandy pamoja na mume wake Alikiba, ama ni kwa sababu ya maneno ya watu wengi kuhusiana na Alikiba na Nandy? Ila kwake yeye ameona ni kawaida sana. Ameandika hivi kupitia Insta story yake. Ameandika, ukiwa na msimamo usishangae kuambiwa una kiburi na unaringa, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Akamalizia na neno fulani vile Kiingereza. Sasa sijaelewa amemaanisha kitu gani, kwamba yeye ndio mtu mwenye msimamo, ila kwa kuwa hazungumzii haya mambo yanayoendelea watu wanahisi anaringa au ni mjinga au ana kiburi ama ni vipi, mimi sijajua. Maana hapa mwishoni akamalizia, maana mjinga hawezi Kati ya msimamo na kiburi. Sasa wajinga ni wale ambao hawaielewi hii situation. Unajua haya mambo ya usanii, ndio maana naambia kabisa kabla ya kuoa na kuolewa, hebu angalia uko unapoenda kuolewa ama uko unapoenda kuoa, unaenda kumuoa ama kuolewa na mtu wa aina gani. Especially kwa hawa wasanii wanakuwa na mitihani mizito sana, hasa katika mambo kama haya anayoyafanya. Kwa mwanamke ama mwanaume, usipokuwa muelewa juu ya mwenzako anayefanya kazi za design hii, uweza akawa ni mwigizaji ama ni hivi mwimbaji, inaweza kukuletea shida sana. Kila siku unaweza kuugua ugonjwa wa moyo. Ila Amina ameonekana kuwa ni mtu muelewa, na ndio maana anajaribu labda kuambia wale watu ambao wao wanaumia. Yaani unajua kuna watu wanaumia, utafikiri wao ndo Amina, utafikiri wao ndo mke, ndo wake wa Alikiba, ama yeye ndo mke wa Alikiba. Yaani anaumia kiasi cha kwamba hata yule muhusika yeye anashindwa kuingia ndani. Sasa ndo kitu ambacho huenda anakimaanisha Amina kwamba ukiwa na msimamo usishangae kuambia una kiburi na unaringa, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Nikikompea na ile posti nyingine iliyopita kwamba define disrespect, ndo hapo sasa mtu unaanza kujiuliza kwamba Amina anahisi hawa watu wanaomzungumzia vibaya au wanamkosea heshima, ama yeye kunyamaza kwake watu wasimuone kwamba ni mjinga ama wasimuone kwamba ana kiburi au anaringa, ni misimamo yake ambayo yuko nayo kwa sababu anajua ameolewa na msanii, hivyo mambo kama haya lazima yatokee. Sasa ukiwa unasikiliza watu wengine, hakika kuna mambo ambayo hayatoendelea na ndoa yako utajikuta inavunjika kusikiliza maneno ya watu baki, wakati ulikuwa unajua kabisa kabla ya kuolewa unaolewa na mtu fulani na kazi zake ni zipo hivi na hivi. Kwa hiyo Amina anajaribu kutuweka sawa. Mimi sijaelewa ni kwa nini anaposti hivi vitu ama maana yake ni nini mpaka sasa hivi nakuwa sielewi, na kuna watu wengine nahisi pia wana mawazo mengi sana kuhusiana na hizi posti ambazo Amina anazipost kwenye page yake, lakini pia hata kupitia Insta story, na haya yote yanafululiza baada ya hizi video clip kuonekana Nandy akiwa amejiachia sana na Alikiba kiasi cha kwamba watu wanakuwa wanajiuliza kwamba hivi Amina uko wapi? Ni kwa nini Alikiba anafanya vitu kama hivi? Haijaishia hapo. Kwenye hiyo posti ambayo ameiposti Amina alafu akaifuta, kuna mtu mmoja alicomment akasema, akamwambia akacomment pale kwa Amina akasema kwamba Kiba atajuta kwa nini alifanya video na Nandy. Da, ukiwa mume wa mwanamuziki inabidi ufumbe macho usione chochote, maana usione chochote maana wewe ulimpenda sababu unajua kazi ya mumeo. Sasa ukianza uswahili kama wazari shoga unakosea, alafu mumeo sio mtu wa uswahili, acha hizi habari kabisa. Yani alifanya kumwambia Amina, yeye kwa upande wake alikuwa anaona kama Amina ni Mswahilini, ni Mswahili hivi, yani kwamba vile vitu ambavyo anaviposti ni mambo ya Uswahili, kwa sababu kabla ya kuolewa alikuwa anajua kabisa anaenda kuolewa na mwanamuziki na msanii, na ulimpenda sababu unajua kazi ya mumeo. Sasa anamaanisha kwamba vitu anavyovifanya Amina anakosea. Amina akamjibu akamwambia, usilolijua ni kama usiku wa giza, peleka ufafanuzi wako kwa maktaba. Yani ni kwamba kile ambacho ukijui lazima utababaika kutaka kuongeaongea wakati muhusika mwenyewe amenyamaza, na ndicho alichokimaanisha. Yani kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza, wewe unachokizungumza sicho ambacho mimi nakiwaza na sicho ambacho kinaendelea katika familia yangu. Ama ni kwamba unajua ni da, kuna mambo mengine aisee, sema ndio hivyo, uwezo ukazuia watu kuacha kuongea. Na ukizingatia sasa hivi Amina ni star ama ni mtu maarufu, kwa vitu kama hivi ni vya lazima kwake sana kutokea, na ndio maana sasa hivi huenda alikuwa anaumia awali, ila sasa hivi anaona ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata kama asipoacha kuumia, hizi kadri siku zinavyozidi kwenda mambo mengi yataendelea kuzuka. Na kama tunavyojua hii video ya Nandy inazungumzwa sana kwa habari ya kwa upande wa Alikiba jinsi alivyojiachia. Kwa ni vitu ambavyo havitoisha leo wala kesho. Itatokea Alikiba atafanya wimbo na mwanamke mwingine, atafanya na msanii wa kike mwingine, yapo pia atatokea kama haya. Na kama tunavyojua nanilia na amini Alikiba amejiachia sana hivi, huenda ni kwa vile yuko na ushikaji mwingi sana ama yuko na urafiki mkubwa sana na Billnass, na ndio maana akaona ni Nandy ni kama shemeji yangu, kwa hiyo acha nijiachie. Na vile kujiachia kwake ndio imeleta ladha ya ule wimbo. Laiti kama angekuwa anafanya kwa uoga ama laiti kama angekuwa hajautendea haki ule wimbo, sidhani kama kuna watu wangekuwa na la kuzungumza sasa hivi, ama sidhani kama wimbo ungekuwa una perform vizuri kama jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi huko YouTube. Ndani ya siku kadhaa tu tunaona wimbo unakimbia kwa spidi ya 5G. Kwa hiyo ni kwamba hiyo yote aliyofanya hivyo ni Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Na Alikiba hajawahi kuonekana kwenye video ya msanii wa kike yeyote ile akijiachia zaidi kama ilivyokuwa kwa Nandy. Unaona? Kwa hiyo Amina anajaribu kutuambia kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza. Kwa vile ambavyo sisi tunavyofikiria ni kama tupo kifungoni, vya tuelewi ni kitu gani ambacho yani hatujui ni vitu gani ambavyo tunaviongea, ila yeye anafahamu kweli na ndio maana hataki hata kuzungumza sana. Na akamwambia peleka ufafanuzi wako maktaba, labda uende ukaeke kule watakuelewa na kukusaidia kukutunzia. Aise. Yeye anamwambia eti asiwe kama Zari, anakosea, alafu mume wake sio mtu wa Uswahilini. Watu wanahisi labda huenda Amina ameanza mambo ya Uswahili kwa sababu hizi mambo tulikuwa tuzioni awali, labda huenda alikuwa sio mtu wa huku Uswahilini kivile, alikuwa huko kwao Mombasa, Kenya. Kwa hiyo unajua kule ni kama ushuani hivi, mambo ya Uswahilini kama huko Bongo hakuna, ila kwa kuwa sasa hivi yuko Bongo na mara nyingi sana mara kwa mara anatumia zaidi akiwa Bongo, kwa huenda kuna vile vijitabia fulani vya wabongo ameshaambukizwa, na ndio maana mambo kama haya yanatokea, na ndio maana watu wanasema huenda anafanya haya kwa sababu akili tayari imeshapumbazika, yani ubongo mwingi tayari, yani kuna vitu ambavyo tumesha mrisi. Anyway, ngoja nikuachie kwako, utadrop comment yako kwa kuniambia ni kwa sababu gani unahisi Amina yuko na tabia hizi na amekuwa mtu wa kuposti mara kwa mara kwenye Insta story yake kwenye Instagram. Sasa kama haya maneno aliyoandika kwamba ukiwa na msimamo usishangae kuambia una kiburi na unaringa, I mean, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Wewe unahisi amemaanisha kitu gani? Utadrop comment yako nasi tutapita nayo, lakini usisahau kusubscribe kwa habari nyingine nyingi, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.